Sasa mtazamaji, mambo huenda yakawa mabaya sana kwa serikali ya Kenya. Hii ni baada ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuweza kutangaza kwamba tarehe 2 ikiwa ni mwezi wa Mei mwaka huu mambo mengi yataweza kutukia. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea kutoka kwenye muungano wa Azimio la Umoja ni kwamba ushauri umetolewa kwa viongozi wa Azimio la Umoja na wafuasi wa Azimio la Umoja kuweza kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 2 ambapo wataweza kufanya maandamano tena. Aidha, ushauri umetolewa kwa wafuasi wa Azimio la Umoja kuweza kufika kule Nairobi, hasa maeneo ya Kibra, ili kuweza kumlaki Raila Amolo Odinga ambaye kwa sasa hayuko humu nchini. Raila ambaye atakuwa anawasili hapa nchini Kenya siku ya kesho akitokea kule maeneo ya Dubai, na atakapokuja hapa Kenya, basi wale ambao ni wafuasi wa Azimio la Umoja wameombwa ama wameraiwa kuhakikisha kwamba wanafika maeneo yale ili Raila atakapoweza kuwasili atakuwa na mambo mazuri ambayo atakuwa anawafahamisha wafuasi wake. Swali ambalo tunajiuliza, je, maandamano yataendelea siku ya Jumanne ama mambo yatakuwa namna gani? Lakini kulingana naye Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa amesema kwamba watu na wafuasi wa Azimio la Umoja waweze kujitokeza kwa wingi siku ya Jumanne ili Azimio la Umoja inapojiandaa kuweza kuongoza maandamano siku hiyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya ya viongozi wa Azimio la Umoja kusema kwamba siku ya Jumanne huenda mambo yakawa mabaya zaidi kwa muungano ama kwa serikali ya Kenya Kwanza, kwani Azimio watakuwa wanafanya mkutano mkubwa kule maeneo ya Nairobi.